Arigidi.
Ah, ndakinya atia haha ma?
Oya, kujeni, kujeni, msikimbie, kujeni.
Nĩ ndoka haha niĩ.
Kujeni, kujeni, kujeni. Kama msitoroke, kujeni.
Niĩ ndakinya haha atia?
Kujeni. Kuja. Yes.
Nini daktari?
Ah, kujeni tu.
Kaĩ kwĩna ũru?
Mimi ndo nimemleta. Mimi ndo nimemleta. Msijali, kujeni tu, kujeni kitu imefanya.
Ametoka wapi?
Ni nani?
Mimi ndo nimemleta.
Amefika hapa aje?
Kama nani?
Mimi nimekwambia vizuri, mimi ni daktari.
Mimi hata sijui nimekuja aje hapa mimi.
Mimi naletanga watu hivyo. Kama wewe ni mbaya na kuleta hivyo.
Daktari.
Usijali. Vile nimemleta msijali. Hiyo ndio kazi yangu.
Wewe daktari.
Kujeni, kujeni msi. Kuja, niko hapa.
Kawaida wewe daktari. Wewe si wa kawaida.
Mimi nimefika hapa aje?
Kawaida.
Mimi ni wa kawaida. Ndio maana mimi nawaambia mimi mimi naomba.
Mimi sijui nimekuja aje hapa
Naamini Mungu. Ndio maana nimekuleta. Mzee, kitu nimefanya nimekuleta hapa utajua. Nataka watu wakae chini, kujeni msitoroke. Kujeni tu mkae chini. Kama niko
Unajua aje huyu mzee wewe daktari wewe?
nilikwambia mtu mbaya naleta na ubaya wake. Mzee sio mtu mzuri, ndio maana nimemleta. Sasa kujeni tu. Kuja.
Kwani kitu gani kinaendelea hapa?
Utajua.
Ati Unasema father in law amekuwa mbaya?
Utajua. Unajua.
Kiaje?
Mzee, mzee.
Niĩ ndiũĩ ndakinya atia haha.
Mzee, mzee, nataka kuuliza. Mzee, unajua hao watu? Unajua hao watu?
Mimi siwajui.
Unajua hao watu?
Ah.
Kore ghost.
Haya, sawa, kaeni chini.
Twatũmagĩra ũgo.
Hapana, sio ghost, sio ghost. Kuja tu, kujeni tu. Kujeni.
Nĩ ndambĩrĩria kũnyita raini.
Kuja, kuja.
Nĩ ndambĩrĩria Ndambĩrĩria kũnyita raini.
Mzee, mzee kaa hapa. Mzee kaa hapa, kaa hapa.
Karĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere?
Songa, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Usitufanyie hivyo tena.
Mimi nilikwambia ndio maana mimi naitwanga Daktari Ouma pamoja na Rizy P. Sawa. Mimi penye niko kazi inaenda vizuri na mimi niko hapa kusaidia watu na niko hapa kurudisha mali. Mzee, kitu ya kwanza nimekuleta hapa, nataka kuanza, unajua huyu
Huyu mimi namjua.
Kama nani?
Kama mtu ambao anakaa nyumba ya kijana yangu.
Kijana wako mgani?
Michael. Alikuwa anakaa Ulaya. Na ile nyumba alikuwa anajenga hapa nikampa huyu akae.
Amen.
Yes.
Huyu
Huyu ni msichana ambao mfanyikazi wa ya Bibi ya David kijana wangu ambao mwingine ni bibi yake.
bibi wa David.
Ni mtoto yake na huyu bibi ya David ni huyu.
Na huyu?
Huyu ni bibi ya Michael ule kijana
alikufa.
Alikufa.
Sasa kitu imefanya nikulete hapa.
Yes.
Kama sijaendelea sana.
Yes.
Ni uhusiano gani uko katikati ya huyu na wewe? Uhusiano gani uko na huyu msichana?
Hata uhusiano. Uhusiano gani? Uhusiano gani una
Ni deal gani ulimwambia huyu akutafutie msichana?
Daktari.
Mimi.
Hata ukiangalia miaka yake Kama huyu
Mimi mzee wa rika yangu ni huyu anaongea nini? Huyu anaongea nini?
Uongo.
Daktari.
Tulieni.
Huyu arali ate.
Nataka mtulie.
Sasa daktari umeanza kutoka nje ya maneno. Msichana mdogo hivi.
Unajua mzee, tufanye hivi.
Angalia rika ya baba.
Haya, nyamaza. Kitu nafanyanga hivi. Mimi siwezi endelea na kitu straightforward kama sienda kwa mwenye alifanyiwa hivyo. Nataka kukuuliza. Ulisema unaitwa? Triza. Unajua huyu mzee?
Namjua vizuri sana.
Nyamazeni. So umesema Unamjua aje?
Ati ananijua.
Ndani hadi na nje.
Ni nini mzee alikuwa, ilikuwaje ndio ukajua mzee?
Ai.
Unajua mzee aje?
Tumekuwa na uhusiano.
Gani?
Mimi?
Uhusiano gani?
Amekuwa akilala na mimi.
Ai, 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 ai.
Wewe unadanganya. Wewe msichana unadanganya.
Mzee ni uongo.
Kwani kitu gani kinaendelea hapa?
Ciana ciaku.
Eh? Niĩ maona ndamaka mũno Uongo wa mwisho kabisa
Mzee ni uongo.
Mimi venye najua mzee haezi fanya
huyu.
Haya sawa.
hivyo.
Nataka haya, ngoja sawa.
Hawezi.
Wewe nyamaza. Ngoja, nataka kuuliza swali. Na mnyamaze. Nataka kuuliza swali. Ni nani alifanya mkajuana na mzee? Nani aliunganisha wewe na mzee?
Madam Boss hapa ndo amekuwa akimtuma.
Ai, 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 ai. Wewe.
Sasa inamaanisha wewe
Mzee wakinyira
Wewe ulikuwa naambia huyu ati
kazi yako ni
Thiaga na tũcũcũ twaku.
ni maheni, ni maheni, maheni
Unaongea Mnadanganya.
Ni ukweli, si uongo.
Mnadanganya.
Ukweli.
Kwani Ah, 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 ah.
Ni ukweli. Hata si mara moja.
Wacha
Wewe.
Rika ya baba yako, ya guka yako unaenda
Sasa-
Utafanya nini na yeye?
Sasa inamaanisha anasema uongo na wewe ndio ulimpea.
Mtuma aje? Mwili ni yangu ama ni yake?
Aya, hebu niambie, boss wako alikwambia
Mwili ni
Mimi Mimi ni mtu wa heshima zake.
ndio ukakubali? Boss wako alikwambia aje ukakubali?
Mimi na ambao ni mtu
Nimeolewa huko kwa miaka 20.
Aya, nyamaza. Aya, sawa. Sawa, nyamazeni, nataka msichana aongee. Hebu nyamaza.
Ni ndaigua ũguo.
Mzee, sawa, nataka tu nyamaze, nataka huyu aseme ilikuwaje ndio ukafika ndio ukapatana na mzee. Boss wako
Boss alinituma kwa mzee ndio tuweze kupata mali ya mzee polepole. Napata siri za mzee namletea yeye.
Sasa inamaanisha sasa mzee huyu alikuwa anachukua mali kwa mzee.
Ni ghost, ni shetani.
Hawa si kwani
Alikuwa ananituma niendee siri kwako.
Kwa mzee. Mzee sasa unasikia huyu alikuwa anatumwa kuja toe siri kwako ndio huyu apate siri.
David yako wapi? David yako wapi haki?
Ketumia.
Kwani David alitoa hii bibi wapi?
David. Kumbe
Atumalize kabisa.
Wewe mzee umeanza kunigeuka.
Kumbe ni
Sasa wewe ndio ulikuwa unamwambia huyo kuja hapo aniseduce.
Mzee
Kule mali yangu namaliza
amesema vizuri. Mzee amesema vizuri. Huyu amesema vizuri, ulikuwa unamtuma aende achukue siri kwa mzee.
Hakuna mzee. Mzee una uhakika na hiyo mambo?
Mzee
Hakuna kitu ya ukweli hata mimi sijafanya hivyo na yeye.
Kuuliza mzee. Mzee.
Hakuna.
Mzee.
Mzee hawezi fanya hivyo.
Unasema ati ya kuchukua siri, si ndio? Imekuwaje umefika hapa? Kama huyu ndiye hajasema siri yako. Umefika hapa aje? Unamwamini?
Sijui ni mashaitani gani, hata sijui nimetoka, hata saa hii nimechanganyikiwa, sijui nimekujaje hapa.
Umemwamini?
Mimi sijui nimekujaje hapa.
Unaamini bibi wa Davie? Unaamini bibi wa Davie?
Mimi namjua kama bibi ya kijana yangu.
Nakuuliza, unamwamini?
Namwamini, yes.
Unamwamini?
Nilikuwa namwamini, lakini kwa hii mambo inaendelea, hii mambo inaendelea hapa saa
Imefanya Siri imejulikana. Haya, alafu tukiacha hiyo, kitu imefanya tuko hapa. Tushajua vizuri wewe ulikuwa unafanya mapenzi na huyu.
Usiniwekee hapo.
Ongea ukweli.
Mimi ni ukweli kabisa, mimi ni mzee wa heshima zake na mimi ni mtu wa Mungu.
Hata kulingana na umri ya huyu mzee hawezi fanya tabia kama hiyo.
Kwenda wewe
Si unasikia?
Sasa mzee,
Nimempatia nini?
Wewe unasikia huyu au unasikia huyu sasa?
Wewe na heshima zako.
Ninamheshimu.
Mzee.
Nampatia heshima kama father in law.
Wewe na heshima zako imekuwaje?
Amenizalia bwana.
Bwana.
Sasa sijui ni madawa gani, sijui kitu gani hata kimefanya nikuje hapa. Hata story hii nasikia hapa, hata sijui nimefika.
Kitu yenye hapa exactly ndio maana tumekuleta hapa. Kitu yenye fanya tumekuleta hapa. Wachana na kulala na huyu.
Unataka nikubali kitu ambacho sijafanya.
Sawa, hiyo sikubali.
Sifanye, nataka
Hiyo hatutaki kujua. Kitu tunataka kujua hapa.
Ongea.
Kitu cha kwanza, huyu msichana sio mbaya, huyu msichana ni mzuri na bado ni mtoto mdogo. Ni hatia. Kama mzee kama wewe unazeesha mtoto kama huyu.
Kasoso gaku.
Watu wanatuangalia pale. Hebu angalia wale kamera. Huyu msichana ukiangalia kamera, watu
Mambo ya kuwekelewa ni kubali mambo ya kuwekelewa.
Shwari mzae, umefika hapo.
Sawa, sasa mzae, tunataka kufanya hivi. Kitu nimefanya nikulete hapa. Yes. Exactly.
Yeah.
Huyu bibi Michael yenye yuko hapa.
Yeah.
Tunataka mali zake. Tulishapata kama ulijuanga vizuri huyu kuna nyumba alinunua mahali. Hata Davie jui. Ulijua hiyo?
Hii mali yote iko na nini ni ya Michael kijana yangu yule alikufia Ulaya.
Sasa ndio nakwambia, unajua huyu aliiba pesa akaenda akanunua nyumba nyingine mahali.
No.
Unajua hiyo?
Hiyo sijui.
Huyu alienda akanunua nyumba. Kununua hiyo nyumba, huyu akatuma huyu aende aibe documents za nyumba.
Ni kiburi yake.
Unasikia hiyo kitu? Huyu aliiba pesa ya Michael.
Yes.
Akaenda akanunua nayo nyumba, akaenda akanunua nayo udongo, akajenga nyumba.
Okay.
Kujenga nyumba juu walijua deal wawili. Huyu pia akaona akuje atafute huyu, ape huyo madawa, akoroge huyo akili, ampe huyu pesa, huyu aenda aibe title deed za nyumba, akuja ape huyu.
Mambo ingine inashangaza.
Unanipata? Sasa huyu pia ni mwizi.
Daktari, usiniite mwizi. Mimi si
Kwa hivyo mimi ndio nimekuja hapa, sijui nimekuja namna gani hapa, ni madawa nimepewa.
Sasa sio kuharibiwa kichwa.
Ni kuharibiwa kichwa, nimeharibiwa.
Unakumbuka vizuri.
Wewe pia ni mbaya.
Vile mlinileta hapa.
Juu mali za kijana zako zote tunataka. Hebu niambie, ulienda kwa hiyo boma ilikuwaje ndio?
Nilienda, si hata yeye alikuwa kwa hiyo game. Kila mtu.
Mzee alikuwa kwa game.
Si kila mtu.
Mimi sasa.
Sasa hii unateta. Unateta hata nimeshangaa unaenda na gradi. Mtoto anaweza kuita gradi.
Hii mambo haki.
Hata umekuwa
Mzee, wacha kukataa kama huyu pia ako hapa. Anakubali hizo vitu ulikuwa unafanya.
Lakini mzee, wacha nikwambie, huyu mama
Tangu kijana wangu Tangu kijana wangu afariki Michael, sasa nimeona sasa mnataka mali ya kijana yangu ndio mnaleta hapa na mnanipa madawa.
Msawi.
Hatutaki mali.
Hata mimi sijui ninaongea vitu gani.
Ndizo mnatumianga huko mzae.
Mzee, sisi hatuturudisha mali ya mtu mwenye amechukuliwa. Kama wewe umechukuliwa mali, kitu ya kwanza natengeneza boma. Unanisikiza? Kama boma yako inasumbuliwa na waizi na kutengenezea boma.
Kama uko na shida ya kuzaa na kutengeneza.
Naelewa.
Kama uko na shida ya kazi na kutafutia kazi. Kama unataka cheo ya juu na kutafutia. Sawa. Kama unataka nikuombee pia na kuombea unafanikiwa kwa maisha yako. Sasa huyu alisema anataka vitu zake. Sasa alikuja kwetu mimi pamoja na Rizy P turudishe mali. Sasa saa hizi tunataka mali zake zote irudi. Hizo mali unasema za Michael ni zake. Walitengeneza pesa kama uko na Michael.
Wakiwa wapi?
Si walikuwa
Huyu madam huyu mimi hata simjui. Anajua kutoka na hata sijui Michael alimtoa wapi.
Unajua mgani?
Kuruka.
Unajua mgani?
Na mnajua venye mahali mmenipitishia mashida.
Unajua mgani?
Mimi najua huyu ndio bibi ya Michael, ndio huyu.
Huyu ni bibi wa Davie.
Huyu bibi ya Davie. Na Michael bibi yake mimi najua bibi yake
ni huyu.
Huyu ni bibi ya Michael, bibi ya Michael aliyokufa.
Mimi ndiye walinipeleka huko.
Sasa wewe huyu ni mchawi mwenzenyu.
sasa Huyu nilimpa hiyo nyumba ya Michael yakikaa kiasi alafu nikamfukuza.
Huyu ndiye alimtoa. Wewe ulimtoa wapi? Mimi ndio nilikuja nikamtoa peke yangu na maombi zangu. Niliomba nikasema toka kwa hiyo nyumba huyu abaki kwa nyumba.
Unajua huyu ni bibi, hawa ni mabibi wa Nyeri. Hii ni bibi ya Nyeri, wa Nyeri wale wanaharibu nani? Wanaharibu wanaume huko. Unaona? Sasa alikoroga bibi bwana yake kijana yangu hata hajui anafanyanga nini. Hata mali yake yote akamroga, hata bibi yangu hata hajui bibi kijana wako wapi.
Sasa mzai.
Unaona? Sasa ni mali yake wanataka.
Sasa kama ni hivyo, sasa kitu tunataka. Si wewe ulijengewa nyumba na Michael? Si ndio?
Hata boma ya huyu mzee anakaa.
Boma ambayo ulijengewa si kijana yake ndiye alijenga. Kijana yake ndiye alikujengea boma.
Bwanangu ndiye alimjengea.
Sasa hiyo hatutaki. Kitu tunataka mali za Michael zenye zimebaki. Tulishajua hapa mali za Michael zenye ziko hapa Nairobi tulishachukua zote. Tukaweka Next of Kin ni huyu. Sawa. Sasa wewe unaenda kubaki na hiyo nyumba peke yako.
Mwanamke ya Nyeri?
Yes, tunampea zote.
Mimi.
Anachukuaje? Na alikuwa anakaa na Michael huko Ulaya, aliposikia Michael alipokufa akarudi hapa.
Mali ni yangu.
Anaenda kuzichukua zote.
Mali zilikuwa zangu na
hizo zote anachukua. Sawa. Kivuli. Sasa na wewe nitakupea punishment moja.
Kiburi.
Unajiona we bado unaweza lala na watoto wadogo kama huyu.
Kana lala na mtoto Gradipa.
mdogo. Wewe mzee ukiona hiyo kitu
ni mambo gani yanaendelea hapa kusema kweli?
Wewe ukiangalia hizo vitu
mambo hiyo yote inaendelea ni inaendelea namna gani? Mimi siwezi fanya na mtoto kama mtoto wangu hata sijui ni nini.
Huyu si mwenda wazimu. Mbona amesemea mbele yetu?
Wewe utasema ukweli? Wewe ndio vile mzee alisema na wewe ama utasema ukweli?
Gani daktari?
Yenye ilikuwa Au utasema ukweli?
nasema. Hakuna ukweli nasema.
Utasema ukweli.
Kwa hakika hii ni uongo.
Ni uongo.
Uongo mtupu. Unaona, unasikia daktari?
Daktari.
Daktari umesikia?
Wacha nikwambie daktari. Huyu ni baba yangu. Amenizalia bwana. Kama anaenda na watoto kama wadogo kama hawa, angelichukua.
Arigiding. Utaongea ama utaongea? Ongea ama utaongea?
Utaongea.
Sasa daktari,
nyamaza. Ilikuwaje?
Kiburi imeshuka.
Sikatai. Mimi nilimtuma huyu msichana wa kazi.
Wapi?
Kwa mzee. Ili kujua siri za mzee.
kiburi inashuka
Mzee unasikia?
Nipate pesa.
Mzee inafaa unastuka ukisikia hivyo, inafaa unastuka.
Nilimtuma msichana. Aseduce mzee. Ili tupate pesa na siri za mzee. Tuweze kunyakua hii mali ya Michael, mimi na bwana ya na bwana yangu.
Kuna maneno.
Sasa mzee wewe ndio ulituma huyu aende lale na mzee.
Si ndio? Nikamuingiza kwa nguvu za mashetani.
Ukaingiza msichana ama mzee?
Wote wawili nikawachanganya, nikawakoroga kama uji.
Unasikia daktari? Ndio hii mambo yote nasikia ikifanyika hapa. Mimi sio kwangu mimi, ni korogwa tu na madawa. Mimi hata sijui kitu gani kinaendelea.
Kumbe hata wewe ni devil worshiper.
Wanataka tu kukula mali ya kijana yangu. Unasikia sasa?
Mzee umesikia vizuri ulikuwa unalala na huyu. Ulikuwa unakataa.
Daktari na mali iko ya brother in law, siwezi fanya kazi. Siwezi.
Yaani wacha kwenye tulikuwa tunaendaga, kumbe kuna kwingine unaendaga.
Kuna kwingine.
Sasa inamaanisha kwa saizi
sasa na itanitetea.
Lazima nikule jasho ya wengine, sikuli yangu.
Okay.
Oh, kijana yangu.
David wangu.
Mzee.
Imefika mwisho.
Unajua sasa mimi niseme nini sasa?
Ndio nimekuuliza Nakuuliza swali.
Daktari.
Hiyo kitu ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo daktari.
Au kwa unalala na huyo?
Ah, sijafanya hata siwezi fanya kitu kama hii. Hata unaniangalia umri yangu uone kama ninaweza fanya kitu kama hii.
Kwani unafanyaga kama hujui?
Eh?
Mzee.
Ni mandawa labda ni
Si yeye ndiye amesema yeye ndiye alikupea msichana. Si yeye ndiye alikupea msichana.
Si
Lakini amesema ni mandawa, alikuwa sijui aliokota hiyo mandawa, sijui ni mandawa gani.
Nimekuuliza swali.
Mzae kama ulipewa, kama amesema ukweli, alikuletea msichana.
Akasema vizuri. Ulikuwa unafanya hizo vitu.
Msichana umekuwa ukienda na yeye aje
Mtoto mdogo kama huyu mzee.
Mzae aje.
Unakataa. Na ulala mtu, hebu ona mtoto kama huyu.
Sio umesikia amesema tu ni alimseduce ndio sasa achukue mali ya kijana yangu. Sio hata umesikia hivi. Sasa ni kitu alitengeneza hapo, nipewe madawa, niharibike kichwa, nifanye mambo ambayo si haieleweki, ndio sasa wachukue mali ya kijana yangu.
Sasa wewe uko ready kusema ukweli ulifanya?
Mzae sema ukweli.
Uko ready kusema ukweli ulifanya?
Kweli.
Huyo already asha confess akasema vizuri.
So huyu mzae anajua kila kitu kenye kinaendelea.
Alikuwa madawa. Mzae bado anakataa.
Mzae.
Sijui kitu gani kinaendelea, siwezi kubali kitu ambao mimi sijui.
Au kuua kijana wako?
Nikaua?
Eh.
Au kijana gani?
Kijana wako huyu mmoja Macharia.
Kwa sababu gani muue?
Huyu ni fadhili wako. Na mbona hataki kusema ukweli? Wewe na bibi yako na kijana wako.
Mzee, sasa sijui
Yule kijana anakufanana, yule kijana mwenye anakufanananga hivi.
Kuna Yule just nani?
Yule mwenye ameumia mguu.
Mimi mwenyewe niwe kijana yangu.
Haukutuma madawa aende kuwekewa kwa maid.
Oh. Rahaula bubu.
Unajua
Mzee.
Sasa ile mambo
Kujifanya mtu wa Mungu.
Mzee, mzee.
Wewe kujifanya mtu wa Mungu bure hapa.
Mzee. Mzee, kitu kinafanyika hapa already huyu ashasema kila kitu. Ashasema vizuri vile alikuwa huyu msichana kufanya naye mapenzi na alikuwa na kutuma ndio ukubali. Utoe. So umesikia amesema vizuri, alikuwa anakutuma, alikuwa anamtuma utoe siri amletee siri.
Ndio achukue mali ya kijana yangu.
Achukue mali ya Umesikia vizuri amesema.
Na achukue na mali yangu pia.
Si ndio?
Yeah.
Wewe bado unakataa au kufanya na wewe msichana kitu chochote.
Sikufanya kitu yote na yeye. Hiyo nimekataa.
Kuna mambo kweli.
Hiyo nimekataa.
Daktari, huyu mzee anakaa muongo.
Hata nitadeal na yeye.
Mimi hiyo mambo siwezi kubali daktari. Sasa wewe ndio utambue hiyo maneno. Maana kitu kama hiyo mimi sikufanya. Wewe umesikia tu story vile limeenda hapa.
Daktari, hii familia.
Hata ile kitu iko sasa, hata mimi niko na msichana wangu, nitaita ule msichana wangu ndiye atasema hiyo maneno ingine. Kama unakataa mzae kusema ukweli, huyu amesema ukweli vile mlikuwa mnafanya na bado unakataa.
Sasa
Hata hebu niite msichana wangu.
Sasa huyu amekuja hapa akasema ati niliua kijana yangu.
Kila kitu.
Daktari hapo anajua.
Macharia.
Mzee anajifanya.
Ni kujifanya.
Mzee anajifanya, mzee anajua everything.
Utaconfess kila kitu. Let me tell you wewe mzee.
Mzee anajua everything.
Kila kitu utasema from A to Z.
Ni dawa zipi hizo haki nimepewa?
Mzee atasema everything.
Hebu msichana akikuja.
Unataka kuongea ukweli hapa sasa. Unaona saa hii? Na ujue kuna wenye wanakuona hapo nje. Kuna watu wanakuona hapo kwa kamera. Kuna watu wanakuona.
Hata nimesha.
Kama mzee kama wewe unaweza ua kijana wako, mzee kama wewe unaweza lala na msichana kama huyu.
Imagine.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Hebu mumulike vizuri aonekane.
Ni sasa mimi hata mimi sijui nikujaje hapa in the first place. Mimi sijui nikujaje hapa.
Na mzae waacha kuruka.
Ujue mharibu mimi hata mimi sijui. Bado mbona inaendelea?
Lakini daktari, Pengine hazielewi.
Huko nasema nimeua kijana yangu.
Simuombei saa hizi mzee
Pengine
Wewe kwanza umesema unatumiaga udepo unyamaze kwanza, wewe ndio unaharibu hii maneno
utafanya mzee aseme ukweli.
Hata wewe unatumia mchawi wewe.
yote. Wewe hebu nikwambie, wacha kwenye tulikuwa tunaenda saa hii, kwenye unaenda ni kubaya.
Daktari, mama ako na mdomo tamu.
Wewe utanyamaza ama utaongea?
Mafuta.
Uchawi si unanikorogeanga wewe pia.
Nataka kujua ukweli.
Utanyamaza ama utaongea?
Ulikuwa unataka kunyakua Davie wangu.
Nyamaza saa hii umetoka tu kuniambia.
Ulikuwa unataka kuniibia Davie.
Mzee utaongea ama utaongea?
Sasa mimi nitaongea. Nile vile nimeona hii maneno yote inaenda hivi ni wakati Michael, kijana wangu Michael alikufia huko. Ha? Hii mahali ya alipokuja hapa ndio mali hiyo yote ndio mimi naekewa hii mizigo yote ya uongo ya uongo ya uongo.
Nyamaza kwanza. Mzee, mzee, mzee. Mzee, ngoja. Ngoja. Unajua nimekubembeleza, nimekubembeleza, nimekubembeleza. Huyu anaongea, huyu anasema hutaki kuongea. Arigiding.